Kijiji cha Madale, episode ya pili. Msikilizaji, karibu sana kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Kijiji cha Madale. Naomba subscribe kama bado hujasubscribe. Tulipoishia kwenye sehemu ya kwanza, sauti za watu waliopotea zikasikika zikisema, hatimaye amerudi. Na Juma akaanza kuhisi kitu ndani yake kinabadilika. Tuendelee na sehemu ya pili sasa. Juma aliteremka polepole kupitia ngazi za chini. Hewa ilikuwa nzito, baridi isiyo ya kawaida. Ukuta ulikuwa umejaa majina yaliyochongwa, watu waliopita Madale na hawakurudi tena. Shangazi akasita nyuma akisema, hii si mahali pa kuingia. Lakini Juma hakusimama. Alipofika chini, aliona watu wengi wamesimama kama sanamu, lakini macho yao yalikuwa wazi. Wote wakamwangalia Juma. Mmoja akasema kwa sauti ya chini, mwingine amefika. Sauti kubwa ikasikika kutoka gizani. Kila mtu
Anayeingia Madale usiku analipa deni. Juma akauliza kwa hofu, deni gani? Giza likajibu, mwili wako si wako tena. Juma alianza kuhisi mikono yake ikitetemeka. Ngozi yake ikaanza kuwa baridi kupita kawaida. Kivuli chake sakafuni kikaanza kujitegemea. Shangazi akalia, nimechelewa kukuokoa. Ghafla Juma akasikia sauti ndani ya kichwa chake, usipigane, ni rahisi zaidi ukikubali. Alijishika kichwa, niondoke, niacheni. Lakini sauti ikaendelea, hapa Madale hakuna kuondoka. Katikati ya chumba kulikuwa na mlango mkubwa wa mawe. Ulikuwa umeandikwa, mlango wa waliochaguliwa. Watu wote waliokuwa chini wakaanza kuelekea huko, polepole, kimya, kama wanaoongozwa. Ghafla Juma mwingine, kivuli chake, akaonekana mbele yake. Akasema, mimi nimekuwa hapa muda mrefu kuliko wewe. Juma akasema, wewe si mimi. Lakini kivuli kikacheka, basi tuone ni nani ataondoka na mwili huu.
Mwanga mkali ukalipuka. Juma akajikuta akipambana na kivuli chake ndani ya akili yake. Kila kumbukumbu yake, utoto, familia, maisha ya mjini, ilianza kufutika polepole. Shangazi akapiga kelele, kama hautachagua sasa, kijiji kitakuchagua. Juma akasita, kisha akaona mlango wa mawe ukifunguka wenyewe. Ndani yake kulikuwa na macho mengi, sauti nyingi na giza lisiloisha. Juma akasimama katikati ya mlango. Macho yake yakabadilika kidogo. Kivuli chake kikacheka nyuma yake, na sauti zote zikasema pamoja, karibu nyumbani.
Vita ya mwisho ililipuka chini ya ardhi. Mwanga mkali ukalipuka na sauti ikasema, mmoja amerudi, mwingine amebaki. Lakini swali lilikuwa moja, ni nani amebaki? Giza lilitawala kabisa. Hakukuwa na sauti, hakukuwa na mwanga. Pole pole pumzi ya mtu ikasikika. Juma alikuwa amelala chini, lakini mwili wake ulikuwa tofauti kidogo. Juma akafungua macho, kichwa kinauma. Akasimama taratibu, lakini alipojiangalia mikono yake, kulikuwa na alama za ajabu kama mistari ya giza. Shangazi alikuja mbio. Juma, ni wewe kweli? Juma akasema, sijui. Shangazi akamwangalia kwa makini, kisha akasema kwa sauti ya chini, macho yako.
Juma akashangaa, yamefanyaje? Shangazi akalia, hayana hofu tena. Ghafla ardhi ikatetemeka.
Sauti ya kijiji ikasikika tena. Alifanikiwa, lakini si yule tuliyemtaka. Watu waliokufa chini ya ardhi wakaanza kunong'ona. Kivuli cha Juma kilianza kuonekana nyuma yake tena, lakini safari hii hakikuwa na mapambano. Kivuli kilikuwa kimya, kinasimama kama kinasubiri. Sauti ya kijiji ikasema, bado una nafasi moja. Juma akauliza, nafasi gani? Sauti, rudi duniani au baki hapa kuwa mlezi wa mlango. Shangazi akamshika Juma. Ukienda utasahau kila kitu, lakini utaishi. Juma akasita, akakumbuka maisha yake, ndoto zake na kila kilichomleta hapa. Juma akatembea kuelekea mlango wa mawe. Kivuli chake kikamfuata kimya kimya. Akasema, nimechoka kukimbia. Ghafla mlango ukafunguka wenyewe. Mwanga mkali ukatokea. Juma akapotea ndani ya mwanga huo. Kimya kikarejea Madale.
Shangazi akasimama peke yake, akasema kwa sauti ya chini, sasa yuko upande mwingine. Lakini usiku ule, mtu mpya alionekana kwenye barabara ya Madale akitoka kwenye ukungu, na sauti ya kijiji ikasema, mzunguko unaendelea. Miaka kadhaa ilipita baada ya Juma kutoweka ndani ya mlango wa mawe wa Madale. Kijiji kilikaa kimya kwa muda, lakini hakikuwahi kuwa salama tena. Watu wapya waliokuwa wakija kijijini walikuwa wakipotea bila maelezo. Na kila usiku wa ukungu mzito, sauti moja ilikuwa ikisikika mbali: mzunguko haujaisha. Siku moja, ukungu mzito ulitanda barabarani ya Madale. Kijiji kikawa kimya kupita kawaida. Kisha mtu akaonekana akitembea polepole katikati ya barabara. Alikuwa Juma, lakini hakufanana na Juma wa zamani. Macho yake yalikuwa tulivu sana, lakini hayakuonyesha hofu tena. Watu walimwangalia kwa mshangao. Mzee mmoja akasema, huyu amerudi. Mwingine akajibu, lakini si wa dunia yetu tena. Juma alitembea kijijini bila kusema kitu. Mbwa hawakubweka, watoto hawakukimbia, hata upepo ulionekana kumheshimu. Alipofika nyumbani kwa shangazi yake,
Mlango ulifunguka wenyewe. Shangazi akasimama, macho yamejaa machozi. Umerudi, lakini umebeba kitu ndani yako. Juma akajibu kwa utulivu, nilirudi kwa sababu hawajaniacha. Usiku ulipofika, Juma aliketi peke yake. Ghafla sauti ilisikika ndani ya kichwa chake. Hatimaye tumerudi nyumbani. Juma akashika kichwa. Namaza! Lakini sauti ikaendelea. Sisi si wageni tena. Sisi ni sehemu ya kijiji. Ghafla ardhi ikaanza kutetemeka. Kijiji cha Madale kikabadilika. Watu waliopotea wakaanza kuonekana kama vivuli. Milango ya chini ya ardhi ikafunguka. Macho kutoka gizani yakaanza kumwangalia Juma, na sauti kubwa ikasema, mlezi amerudi. Kutoka chini ya kijiji, watu waliokuwa wamefungwa miaka mingi wakaanza kupanda juu. Walikuwa nusu watu, nusu kivuli, wote wakimwangalia Juma. Mmoja akasema,
Ulichukua nafasi yako, sasa ni wakati wa kutawala.
Shangazi akampata Juma akiwa nje usiku. Akasema kwa hofu, "Hao si watu tena, ni laana ya kijiji." Juma akageuka taratibu. "Siyo laana, ni urithi." Shangazi akalia, "Wewe si Juma ninayemjua." Juma akajibu, Juma alikufa siku ile ya mwisho chini ya ardhi. Kijiji kikaanza kugawanyika, upande wa watu hai na upande wa walio chini ya ardhi. Juma akasimama katikati. Kivuli chake kikatokea nyuma yake. Sauti mbili zikaanza kupigana ndani yake. "Rudi duniani, hapa ndiyo nyumbani." Ardhi ikapasuka. Juma akainua mikono yake, akasema, "Kila mzunguko una mwisho wake." Kisha akaangalia kijiji kizima, akasema, "Mimi ndiyo mwisho wa mzunguko huu." Mwanga mkali ukalipuka kijijini kizima, ukungu ulitoweka, kijiji kikawa kimya. Hakukuwa tena na sauti za chini ya ardhi, hakukuwa tena na vivuli. Lakini Juma hakupatikana. Miezi kadhaa baadaye, mtu mpya alionekana akija Madale. Kijiji kikanyamaza tena. Mzee mmoja akasema kwa sauti ya chini,
"Mzunguko unaanza tena. Na sasa ni zamu ya wewe unayesikiliza simulizi hii." Kivuli kilicheka sana na giza likatanda kijiji kizima cha Madale. Msikilizaji, huu ndio mwisho wa stori yetu. Maana ya stori: Madale si kijiji tu, ni mzunguko wa laana. Juma alikuwa mlezi wa mzunguko. Kila anayekuja anaweza kurudi akiwa historia. Naomba tuachie komenti yako, tuambie ni simulizi gani ungependa tuwe tunaziweka zaidi. Asante kwa kuwa nasi. Mungu akubariki sana.
Naitwa Jaydan Fridi wa Kivuli cha Simulizi. Asante kwa kuchagua.